Papa Gregori Mkuu anatuambia katika mahubiri yake kwamba jina malaika ni jina linalomaanisha utume au utumishi. Malaika ni roho tupu, nao hukaa katika raha ya milele mbinguni. Wao wapelekwa mabalozi wa Mungu kwetu sisi hapa duniani. Wanajulikana kwa majina pia ili kuonesha nguvu walionayo na kazi wazitendazo. Wale malaika wanaoleta habari kuu kutoka kwa Mungu wanaitwa malaika wakuu. Majina ambayo kwayo malaika wanajulikana wanapotuletea ujumbe wa Mungu yanaambatana na kazi zao, ndiyo kusema yana maana maalum. Kwanza, Mikaeli maana yake ni nani aliye sawa na Mungu? Pili, Gabrieli maana yake ni nguvu ya Mungu. Tatu, Rafaeli maana yake ni dawa ya Mungu. Tutachambua moja moja. Tuanze na Mtakatifu Mikaeli, malaika mkuu. Mungu aliwaumba malaika katika hali ya utakatifu. Kabla ya kuwaweka mbinguni kwenye raha ya siku zote, Mungu aliwajaribu kuona kama ni watii kweli. Lusiferi, mkuu wa malaika waovu, alimwasi Mungu, aliwasisha pia malaika wengine pamoja naye. Hivyo malaika Mikaeli pamoja na malaika wema alipigana nao akisema, Mikaeli, yani nani aliye sawa na Mungu? Malaika wasi mara walifukuzwa mbinguni. Malaika wema wakajaliwa kumwona Mungu na kufurahi bila kikomo. Mtakatifu Mikaeli ndiye mkubwa wa malaika wote wema.